Aidha, napenda kushukuru wewe mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani Universal Communication Service Access Fund, na watendaji wako kwa kuona umuhimu wa kuandaa na kufadhili mafunzo haya kwa walimu 650 kutoka mikoa 26 ya Tanzania bara na mikoa mitano ya Tanzania Zanzibar. Kwetu hii ni hatua kubwa. Ninawashukuru kwa namna ya kipekee wakufunzi wa Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, Chuo cha Habari na Mawasiliano na Sayansi Angavu CIV kilichopo Chuo Kikuu cha UDOM kwa kukubali kuandaa na kuratibu mafunzo haya vizuri. Kwa niaba ya serikali, ninachukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa dhati kwa kuwezesha mafunzo haya. Ni ukweli usiopingika kuwa ulimwengu wa leo umetawaliwa na teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maana ya TEHAMA. Hivyo yoyote ambaye anaachwa nyuma na maendeleo haya ni dhahiri kuwa hataweza kupambana katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia ya habari na mawasiliano. Ndugu washiriki, mafunzo haya yamezingatia sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo inazungumzia matumizi ya TEHAMA katika ngazi zote za elimu. Sera imebainisha kuwa utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1995 ulikwama kwa kiwango fulani kwa kuwa haukuweka mkazo katika matumizi ya TEHAMA katika kujifundisha na kujifunzia.
Wakufunzi wamejipanga, mtajifunza kwa magrupu yasiyozidi wanafunzi 45, walimu wawili, na nimeambiwa kwamba tutahakikisha kwamba wanafunzi wasizidi watano wanakuwa na kifaa hiki cha TEHAMA ambacho wanakifunzia. Kwa hiyo mtapasi tu, kwa sababu mazingira ya kufundishia ni mazuri kabisa. Aidha, tutahakikisha kwamba mafunzo haya yanatolewa kwa kiwango bora kabisa na walimu hao watakuwa wamepata ujuzi utakaoongeza ufanisi wao wa kazi na kuwa na chachu ya mabadiliko ya utoaji wa elimu katika shule za sekondari nchini kwa kuzingatia matumizi ya TEHAMA kama nyenzo ya kujifunzia na kufundishia. Ndugu mgeni rasmi, nafikiri itakuwa sio nzuri nikimaliza ukaribisho wangu bila kuishukuru serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa niaba ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuendelea kuboresha kituo cha TEHAMA cha DIT kupitia ufadhili wa mradi wa Benki ya Dunia ujulikanayo kama East Africa Skills for Transformation and Regional Integration Project, kwa kifupi ESTRIP. Mradi huu serikali wameipa DIT bilioni 37 kuhakikisha kwamba inatoa mafunzo ya umahiri wa TEHAMA sio tu kwa Watanzania bali wananchi wa Afrika Mashariki.
Kwa mafunzo ya TEHAMA kwa walimu 650 katika shule mbalimbali hapa nchini. Sasa kama unaweza ukashangaa walimu 650 wanafundishwa namna gani? Lakini nafikiri tumeshaelezwa kwamba kama 223 watakuwa hapa DIT, 226 watakuwa Dodoma, University of Dodoma, na 202 watakuwa Mbeya, Mbeya University of Science and Technology. Kwa hiyo linawezekana na wamejipanga vizuri kabisa. Kwa hiyo nafikiri mafunzo haya yatakwenda vizuri. Mafunzo haya yamelenga kuwanufaisha walimu ambao kwa namna moja au nyingine shule zao zimenufaika na mradi inayotekelezwa na mfuko kwa kupewa vifaa vya TEHAMA pamoja na kuunganisha kwa mtandao wa internet. Katika mafunzo haya walimu watafundishwa elimu ya msingi ya jinsi ya kutatua matatizo madogo madogo, yani troubleshooting. Alafu vile vile wawe na uelewa wa msingi kuvirekebisha vifaa kama kunakuwa na matatizo, kwa mfano computer, printer na vitu kama hivi ambavyo viko mashuleni.
Mfuko ulichukua jukumu kwa kushirikiana na hizi taasisi tatu za elimu kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo kwa walimu ambao mpo katika shule za umma. Shule za umma ni kama maisha za serikali.
Ili kusudi kwamba aidha kompyuta ambazo tayari zimeshatolewa kwenye taasisi zenu ziweze kutumika kiufasaha kwa malengo yaliyokusudiwa, au kwa maana kompyuta zinazotarajiwa kuja katika hayo maeneo ya mashule zinaweza kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Mafunzo haya kwenu nyinyi walimu mpatao 650 ni mwendelezo ambao umekuwa ukifanyika hadi sasa zaidi ya miaka mitatu. Mwaka jana mafunzo yalifanyika kwa walimu 602 na kabla ya hapo tulitoa mafunzo kwa wanafunzi zaidi ya 1000. Kwa hiyo unaona kwamba jitihada za serikali kupitia chombo hiki ni mwendelezo kuhakikisha kwamba TEHAMA inatamalaki kama ni sehemu muhimu katika uendeshaji na mafunzo ya elimu katika ngazi mbalimbali. Hata hivyo, tumezingatia kwamba mafunzo haya ungeweza kwenda kuyapata katika chuo chochote tu. Kuna vyuo vingi vinafundisha hizi computer application, lakini tukachagua vyombo vilivyokuwa mahiri vinavyotambulika na serikali pasipo mashaka, mojawapo ikiwa ni DIT, ili kwamba mpate mafunzo yanayoeleweka katika mazingira ambayo yamethibitishwa kwamba ni mazingira safi kwa ajili ya ufundishaji wa taaluma hiyo.